Vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kulingana na Yesu.
hakuna wa kulingana naye,
Hakuna wa kulingana na Yesu.
hakuna wa kulingana naye,
Hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Anaweza,
Yesu.
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Anaweza,
Yesu.
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Anabariki.
Abariki,
Yesu.
abariki, hakuna wa kufanana naye.
Yesu. Anaokoa Yesu.
Aokoa,
Yesu.
aokoa, hakuna wa kufanana naye.
Anainua.
Ainua,
Yesu.
ainua, hakuna wa kufanana naye.
Yesu. Anatupenda Yesu.
Atupenda,
Yesu.
atupenda, hakuna wa kufanana naye.
Anatupenda Yesu.
Atupenda,
Yesu.
atupenda, hakuna wa kufanana naye.
Vigelegele kwa Yesu. Anaweza.
Anaweza,
Yesu.
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Anaweza Yesu.
Anaweza,
Yesu.
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Yesu. Anabariki.
Abariki,
Yesu.
abariki, hakuna wa kufanana naye.
Anaweza Yesu.
Anaweza,
Yesu.
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Yesu, ni Yesu peke yako wastahili heshima. Ni Yesu, ni Yesu peke yako wastahili heshima. Ni Yesu,
Ni Yesu, ni Yesu peke yako wastahili heshima.
Ni
Anatosha, anatosha, hakuna wa kufanana naye.
Yesu, Yesu, anatosha Yesu.
Anatosha, anatosha, hakuna wa kufanana naye.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Nani kama wewe, twakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama,
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
nani kama wewe?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Oh, nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe,
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
nani kama wewe, nani kama wewe?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Oh, nani kama wewe, kama wewe?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Ni nani wa kulingana na wewe?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Pokea sifa, Baba, pokea sifa, uweza wako wa ajabu.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Baba, pokea sifa. Hebu inua mikono yako juu namna hii, tunampa sifa Bwana, hakuna kama yeye. Ongeza na kigelegele kwa Yesu. Baba, pokea sifa, Baba, pokea sifa, Baba, pokea sifa, Baba, pokea sifa.
Pokea sifa, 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 pokea sifa.
Matendo yako ya ajabu, uweza wako wa ajabu. Baba, twakupa sifa, upendo wako wa ajabu. Baba, pokea sifa, sifa, pokea sifa. Baba, pokea sifa, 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 Baba, pokea sifa. Haleluya! Shangwe kwa Bwana.
Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Naomba nisikie vigelegele kutoka kwa wamama na mabibi. Haleluya! Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Haleluya, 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 haleluya. Wastahili, wastahili, wastahili. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine tena aliyotupa siku hii ya leo, ambayo ni siku ya 4 ya semina ya familia na malezi ya Kikristo. Mungu wa mbinguni ametupa nafasi na kibali cha kujumuika tena kusikiliza semina hii. Karibu katika semina hii, baba, mama, kijana, mtoto, kwa ajili ya kusikiliza. Naamini utapokea kitu kutoka katika semina hii. Ninaamini hutajuta. Semina hii itakufungua mahali ambapo umefungwa. Semina hii itakupa maelekezo na namna ya kuishi katika familia zetu na namna ya malezi ya Kikristo. Inawezekana wakati mwingine kutokana na changamoto mbalimbali au kazi pamoja na mambo mengi, imefika mahali tumeshindwa kutimiza wajibu wetu kama kanisa, kama familia. Kwa hiyo semina hii inatukumbusha namna ya kuenenda katika mwenendo wa Kikristo katika familia zetu, kulea familia zetu, majukumu yetu katika familia, wajibu wetu katika familia, sisi kama wazazi, watoto wetu, vijana na kanisa kwa ujumla. Tunakushukuru kwa ajili ya kutusikiliza, wewe ambao unatusikiliza na kutuangalia. Uwe pamoja nasi hata mwisho wa semina hii. Ninaamini hutajuta, utapokea kitu kutoka kwa Bwana. Asante na karibu tena.
Ni wewe peke yako unaweza. Utukufu na heshima
Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku nyingine tena uliotupa. Asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya jina la Yesu, asante kwa ajili ya damu ya Yesu, ambao kwao wanapotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Tunaibariki tena siku ya leo, tunaiweka wakfu mbele zako na mbele za kiti chako cha neema na rehema. Asante kwa ajili ya damu yako ya thamani ulioiachilia kwa ajili ya somo hili la familia. O Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, nafungua akili na mawazo ya watu wanaotusikiliza kwa njia ya redio, wanaotutazama kwa njia online, wanaotutazama kwa njia ya television. Bwana, mkono wako wenye nguvu na mkono wako mtakatifu usiondoke juu yao. Tunaunganisha madhabahu ya mahali hapa na madhabahu ya mbinguni, ili kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu itunenee mema, itunenee msamaha, itunenee mkombozi. Asante Bwana Yesu, tunakuja mbele zako Bwana tukifunga kila nguvu ya uharibifu, mamlaka za giza, falme za giza, mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Tunabomoa kila kiambaza na kila ukuta uliojengwa na kuachiliwa kinyume na Mungu aliye hai, ili watu wako wasipate kuelewa na mafundisho haya. Na achilia damu ya Yesu Kristo ikatakase na kutuosha, ikatufanye upya kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Achilia roho ya kufundisha na kufundishika. Achilia roho wa Bwana katikati yetu. Achilia uwepo wa Bwana utufunike na mbawa zake zituatamie katika jina la Yesu. Na kaa kinyume na roho ya uharibifu, mamlaka za giza na falme za giza, tafsiri mbaya ya neno la Mungu kwa jina la Yesu, nikiangusha ngome ya mawazo mabaya na kila kijinuacho kinyume na elimu ya ufalme wa Mungu, nikiteka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo Mwokozi Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tufundishe, karibu tuelekeze, karibu tuonye na kutukaripia, tuonyeshe njia sahihi tutakayoiendea, huku jicho lako likitutazama, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba na kushukuru. Amen, amen. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbuka, naomba ukae. Kumbuka somo letu ni familia na malezi ya Kikristo, na mstari unaotuongoza ni Nabii Isaya 58 ule mstari wa 12. Kitabu cha Nabii Isaya 58 ule mstari wa 12. Nalo neno la Bwana linasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Tunapoweka msingi huu wa familia na malezi ya Kikristo, kitu gani tunatamani kukiona? Jambo la kwanza, kila atakayeelewa na kulitendea kazi fundisho hili anainua misingi mipya kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Angalia, anasema watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Maana yake mahali palipokuwa ukiwa ni mahali palipoachwa, mahali watu walihama au mahame, au mahali ambapo hapana tena thamani. Maana yake hakuna wanaokaa humo. Anasema kazi tulionayo ni kupajenga mahali palipokuwa ukiwa. Waliwahi kukaa watu huko, waliwahi kuishi watu huko, lakini leo pamebaki ukiwa. Lakini jambo la pili, tuna assignment, mimi na wewe tuna assignment ya kuinua misingi mipya, kuinua misingi ya vizazi vingi vijavyo. Inawezekana kwa semina hii tuka raise familia moja kwa ajili ya kizazi kijacho na kwa ajili ya vizazi vijavyo. Lakini hasemi kizazi tu, anasema vizazi vingi. Anasema nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Sio njia za kupita, njia za kukalia. Maana kuna tofauti ya njia za kupita na njia za kukalia. Maana yake pale palipokuwa ukiwa patarudi kukaliwa tena, watu watakaa hapo tena. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulipita kidogo kuangalia Nafasi ya mama, nafasi ya mwanamke. Tulipita kwa siku mbili huko mfululizo tukiangalia nafasi yao kibiblia na kuwaomba kila mmoja wao ajipime na kujihoji kwamba je, yuko kwenye nafasi? Na akijiona hayuko kwenye nafasi arudi kwenye nafasi. Mwanamke ni jinsia, umama ni nafasi. Umama ni nafasi, umama ni cheo. Na leo tunataka tusogee mbele kidogo, tuangalie nafasi ya baba, nafasi ya mwanaume ndani ya familia. Kibiblia, ipi nafasi ya baba katika familia? Changamoto tulionayo ni kila mmoja kuto kukaa kwenye nafasi yake. Na bahati mbaya leo kuna wababa wachache kuliko siku nyingine. Lakini kuna wababa wengi sana wanatusikiliza na kututazama huko. Baba ni nani? Au nafasi ya baba kwenye familia ni ipi? Cha kwanza, baba ni mlezi. Kazi ya kulea ameachiwa baba. Baba kazi yake ni kulea. Efeso 6 mstari wa 4. Kitabu cha Efeso 6 mstari wa 4. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Kwa hiyo nafasi mojawapo kubwa ya baba ni kulea. Bahati mbaya wanaolea sio waliopewa kazi ya kulea. Hii ndiyo changamoto tulionayo katika ulimwengu huu tulionao, kwamba ile nafasi ya kulea aliopewa baba, ghafla baba ameacha nafasi ya kulea. Ukimwangalia baba yuko kwenye nafasi gani kwenye familia, utagundua mara nyingi sana wababa wameacha kabisa nafasi zao, na nafasi zao zimechukuliwa na akina mama. Lakini kibiblia nafasi ya baba ni kulea. Na kulea hakumaanishi kubadilisha pampers. Kulea maana yake ni accountability. Accountability, uwajibikaji. Atawajibika watoto wale, atawajibika watoto wasome, atawajibika wawe na afya njema, atawajibika katika kila jambo linalohusu watoto. Hamaanishi baba kwenye kulea akabadilishe pampers. Hamaanishi baba akabadilishe nepi. Anamaanisha kwenye kulea anakuwa accountable kwa ajili ya familia. Kwa hiyo kazi mojawapo ya baba ni kulea. Kulea. Kazi ya pili ya baba ni mwalimu. Ni mwalimu. Kazi yake ni kufundisha, na ili afundishe ni lazima atoe dira. Mungu anategemea wakina baba watoe dira, watoe mwelekeo wa namna ya kuendesha familia. Kwa hiyo anayetoa dira, aliye na maono ya familia, anatakiwa ayauze maono alionao kwa familia ni baba. Haimaanishi mama hana, lakini Biblia inampa nafasi hiyo ya kuwa mwalimu. Na kama inampa nafasi ya kuwa mwalimu, inampa nafasi ya kuwa kiongozi. Inampa nafasi ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo kazi yake ni kufundisha, kuelekeza, kuonya, kukaripia na kusimamia taratibu. Tulisema familia yoyote haiwezi kuendeshwa hivi hivi, kwa sababu familia ni taasisi, inatakiwa iwe na kanuni, sheria na miongozo. Kwa hiyo kila familia ina kanuni, ina sheria na ina miongozo. Kama una familia yako haina kanuni, haina sheria na haina miongozo, hiyo familia itaharibika. Na ni nani wa kusimamia hizo kanuni, sheria na miongozo? Baba. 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 Lakini jambo la tatu, baba ni mwongozaji njia na mwonyeshaji njia. Lazima aieleze familia yake kwamba tunaenda wapi, mwelekeo wetu ni upi, imani yetu ni ipi, Mungu wetu ni upi. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tunaona nafasi ya tatu ya baba ni kuongoza njia na kuonyesha njia. Kuna tofauti ya kuongoza na kuonyesha. Ataonyesha kwa vitendo, ataonyesha juu ya imani kwa vitendo, ataenda kanisani, ataabudu, atatoa sadaka, ataonyesha watoto wake jinsi anavyompenda Mungu wake. Na Mungu mara nyingi sana watoto wanapomuona wanajifunza kupitia kwa baba. Haleluya. Lakini la nne na la mwisho, baba ni chief of comfort. Okay. Chief of comfort. Ngoja nirudie tena. Baba ni chief of comfort. Kwa Kiswahili wanasema baba ni mfariji. Hebu rudisha ule mstari wa Efeso 6:4. Anasema nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu. Koma. Maana yake baba anatakiwa kwenye nyumba awe chief of comfort, awe ni sehemu ya makimbilio ya watoto. Watoto wamwamini, watoto wampende, watoto, baba awe rafiki wa watoto. Swali, je, kweli baba ni rafiki wa watoto? Maana anaposema enyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, na huku namba 4, baba ni chief of comfort. Baba ni mfariji wa familia. Pale ambapo kuna changamoto yoyote, baba ndiye anayekuja kuwatia moyo watoto wake ili wasije wakakata tamaa. Kwa hiyo baba ni chief of comfort. Kazi yake ni kuhakikisha kule nyumbani kuna utulivu, kuna amani. Na familia yenye utulivu na amani ina ustawi na maendeleo. Familia isiyo na utulivu na amani haiwezi kuwa na baraka. Maana Biblia inasema nimeamuru baraka mahali watu wanapokaa pamoja kwa umoja, ni kama mafuta yatiririkayo kwenye ndevu za Haruni mpaka kwenye pindo la vazi yake. Maana yake baraka ina anointing inayokaa kwenye nyumba. Nani anayeweza kuitengeneza? Baba ana nafasi kubwa sana kama chief of comfort. Efeso 5:23. Efeso 5:23. Efeso 5:23. Nafasi ya baba, nafasi ya baba. Biblia inatuambiaje juu ya nafasi ya baba? Anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kwa hiyo wamama niangalieni, wamama niangalieni, wanawake hamna vichwa, wanawake hamna vichwa. Mwenye kichwa baba. Kama yeye ndiye chief of comfort, kama yeye ndiye muonyeshaji njia na mwongozaji, kama yeye ni mwalimu, kama yeye ni mlezi, baba anapokaa kwenye nafasi yake, baba anakuwa kichwa. Bahati mbaya kwenye kizazi tulichoko, wote wanataka kuwa vichwa, na vichwa viwili haviwezi kukaa pamoja. Waswahili wakasema mafahari wawili hawakai zizi moja. Okay. Kama yeye ni kichwa, angalia Mungu anamlinganisha. Kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa, ndivyo baba alivyo kichwa cha mama. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mwanaume anapaswa kuwa na utulivu kwenye familia yake, kwa sababu yeye ni kichwa, ni mwalimu, ni mwongozaji njia, ni mwonyeshaji njia. Kwa hiyo lazima awe na mambo mawili ili kichwa hicho kiheshimiwe. Awe na hekima yenye akili. Awe na hekima yenye akili. Okay. Unajua unaweza kuwa na hekima na usiwe na akili. Lakini awe na vitu viwili, awe na hekima yenye akili. Na Biblia inasema watu wote waliokuwa na hekima na akili walikuwa juu ya watu wengine wote. Nenda kasome habari ya wana wa Isakari. Ukisoma habari ya wana wa Isakari, Biblia inasema walikuwa na hekima na akili, walikuwa juu kuliko watu wote katika Israeli. Kwa hiyo Mungu anapomuumba mwanaume Anampa hekima na akili. Kama hana hiyo hekima na akili, hawezi kukaa na mke, kwa sababu mke hahitaji kukaa naye kiroho. Mke anahitaji kukaa naye kwa akili. Na kila mwanaume asiyeweza kukaa na mke wake, maliziaga basi, hana, simalizie, hana. Kwa hiyo ukileta mashtaka kwamba umeshindwa kukaa na mke, cha kwanza naanza kuangalia una akili. Maana wale wanaume wote wasio na akili hawezi kukaa na wanawake, kwa sababu mwanamke hahitaji kukaa naye kiroho, hahitaji kukaa naye kwa maombi tu, unahitaji kukaa naye kwa akili. Ndio maana kasema lazima wana sifa ya hekima yenye akili. Haleluya. Kwa hiyo yeye kwenye kichwa kuna nini? Kwenye kichwa kuna nini? Namba moja, kwenye kichwa kuna macho. Kwa hiyo baba ni jicho la familia, kuwaona watu wote walioko kule nyumbani kwake. Baba ni jicho la familia. Sasa swali langu la msingi, hili jicho liko kweli linatazama au ni kipofu? Ndio maana kichwa kikapewa jicho. Kwa hiyo ndani ya familia baba ni jicho la familia, lakini baba ni sikio la familia. Lazima asikie, lazima asikie kila kitu kilichoko ndani ya familia. Na kama hamuamini, waulizeni wa mama, watawaambia. Baba akirudi lazima una muda wa kukaa na kusikiliza, maana mama ataeleza mpaka kuku wa jirani aliyekuja. Ataeleza, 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 maana wana uwezo wa kuhifadhi, na usipompa nafasi ya kueleza ni shida kubwa. Ataeleza mpaka na mende, ataeleza mpaka na vifaranga waliokufa. Mimi nawapenda sana Wamasai. Sijui kuna Mmasai hapa, ukimwacha Petro liye naye. Wamasai, mama anapoongea, baba wa Kimasai anaitikia tu hata kama ni masaa, haingilii kati. Wanaume wa Kimasai ni waajabu sana, haingilii kati mazungumzo ya mwanamke mpaka amalize. Yeye mwanaume anaitikia tu mnaweza kutoka hapa mpaka Chalinze. Baba anaitikia tu tae tae mpaka mama apakue amalize. Wa baba wapeni nafasi hawa mama wapakue mambo yaliyojaa kwenye nafsi zao, maana mkiwaacha yanajaa kwa kiwango ambacho yanafurika. Kwa hiyo lazima baba awe sikio la kusikiliza na aitikie tu tae Na ukimfuatilia mama akimaliza kuongea unamsikia anasema. Kwa hiyo ndio maana Bwana Mungu akaweka sikio kwa mwanaume asikilize yote, hata yale yasiyofaa atasikiliza tu, maana yeye ndiyo kazi yake kuyachuja, maana yeye ndiye sikio la familia. Utaelezwa kila kitu, kila kitu kilichotokea nyumbani, na mama akimaliza anapumua. Changamoto tulionayo, baba unapatikana ili mama aseme, ili mama apumue, ili mama azungumze yote. Wamama wengi vifua vimejaa, vimejaa. Hii semina ikusaidie uanze kupakua. Haleluya. Lakini kwenye kichwa kuna mdomo. Kwa hiyo msemaji wa familia ni baba. Msemaji wa familia ni baba. Ni ngumu sana kuingia kwenye familia ambayo mama anaongea sana, baba akitaka kuongea amekuja juu, anamdominate. Kwa sababu mume ndiye kichwa cha mke. Kwa hiyo kibibilia mwanamume ndiye msemaji wa familia. Wengi wanasema hebu tumuulize baba anasemaje. Lakini kwa sababu wa baba wameshindwa kukua Midomo ya familia. Mungu hawezi kuacha familia karibika. Anamuinua mama anakuwa msemaji. Lakini si kibiblia. Lazima baba awe na maamuzi ya mwisho. Na watu waseme baba amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kichwa kuna sikio. Lazima kusikiliza, lazima kusikiliza. Lakini kuna macho, lazima kuona tabia na mwenendo wote, lakini lazima kuwa msemaji. Anza kupima kwenye hizi stage, nani aliye msemaji wa familia? Nani anayekuwa na maamuzi ya mwisho kwenye familia? Tuache mambo ya gender balance. Twende kwenye neno la Mungu linasemaje? Kwa hiyo baba ana nafasi kubwa sana kwenye familia. Kolosai 3:21. Kolosai 3:21. Natamani kila baba apate nafasi. Angalia, anasema ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu ili wasije wakafanyaje? Wakakata tamaa. Mara nyingi sana nimewauliza watoto, nani role model wako? Hawasemi ni baba hata kidogo. Lakini subiri siku ya kina mama duniani, alafu angalia watoto wanavyoposti. Wangapi wanaangalia watoto wanavyoposti? Mama wewe ni everything wangu. Angalia siku ya wanaume duniani. Sijui hata wanaume wenyewe wanaikumbuka hiyo siku. Kwa hiyo utaona namna ambavyo watoto wengi sana wanaona kwamba role model ni mama, kwa sababu mama ana muda wa kuwasikiliza na kukaa nao. Kwa hiyo ni rahisi sana watoto kuvaa cheni kwa sababu role model wao ni mama, hata kama ni mtoto wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu wababa wamekosa nafasi ya kukaa na watoto. Lazima tuanze kubadilisha mtazamo wetu kwamba lazima tupate nafasi ya kukaa na watoto wetu, kuwasikiliza, kuwafundisha, kuwaonyesha njia. Na unajua watoto wote wa kike rafiki yao wa karibu ni baba yao, na watoto wa kiume wote rafiki yao ni mama yao. Na ukiona mtoto wa kiume mama yake sio rafiki yake, ana mtu mwingine nje ambaye ndiye rafiki yake, kwa sababu mama ni girlfriend wa mtoto wa kiume, atamweleza kila kitu. Second born wetu yuko chuo kikuu, alafu tumekaa sebuleni mimi na mke wangu tunaongea vitu vyetu, alafu ghafla namkuta amekuja ameenda kwenye sikio la mama yake, alafu nawatania, mnataka kunipindua hapa ndani? Niko hapa hapa, mbona mnazungumza? Alafu anasema tuna mambo yetu na mama. Na huwezi kukataa hiyo. We kampe mtoto wa kiume pocket money, ataenda tena kwa mama afinyiwe. Na wamama mna tabia kuwafinyia. Kwa nini mnaimarisha hayo mahusiano ambayo sio mbaya? Ukiona mtoto wako wa kiume hayuko karibu na wewe mama, ujue wewe mtoto wa kiume amekutana na mtu mwingine wa jinsia yako, amekuwa rafiki yake. Ukiona mtoto wako wa kike hayuko karibu na wewe, ujue kwamba huyo mtoto wa kike amepata mtu mwingine mwenye jinsia ya baba. Firstborn wetu ni msichana. Mungu alitubariki kupata binti. Alafu anatumiwa SMS. Alafu zile SMS anaforward kwangu. Alafu tunakutana saa nyingine, nimeona umenitumia SMS. Sasa nimekutumia SMS, unashaurije hapo? Nikamwambia Fukuza kama unavyofukuza inzi, kwa sababu huu sio wakati, haya sio majira, kulinganisha na hizo SMS. Okay, alikuwa anatoka safarini, nikaenda kumpokea airport. Alafu nikaona abiria wote wanatoka almost 1 hour toka abiria wote watoke, yeye hajatoka. Nikampigia simu, what is happening? Akaniambia kuna issue ya immigration hapa. Nikamwambia imekaaje na ina nini? Sasa nitakwambia baba. Kumbe kuna afisa mmoja immigration amemzuia. Paka tupeane namba, paka tupeane namba. Akampa namba zangu. Serious kabisa. Ime happen last year December. Akampa namba zangu. Kwa hiyo jioni nikapigiwa. Unakumbuka tulikutana airport tukapeana namba. Nikasema oh yes, kama nakumbuka hivi. Nitaka kwenda maili kidogo. So yes, umeshaondoka Dar es Salaam. Nikasema we ni nani? Sikutaka kuendelea zaidi ya hapo, usije ukapata unajisi. Nikasema wewe ni nani? Sasa tulipeana namba ya airport. Alafu nikapiga ile namba kwa sababu alikuwa tuna chat. Kapiga ile namba. Nikasema wewe ndio ulimzuia binti yangu lisaa lizima airport. Ninampigia commissioner wa immigration kwamba kazi ya immigration imekushinda. Aliniomba msamaha, hujawahi kutokea. Sasa hiki ni kiwango cha Mungu ndani ya familia. Huko kwenye familia mna mahusiano na watoto kiasi gani, ili wakueleze mambo yanayotendeka kwenye ulimwengu ambao wewe haupo, kwa sababu nafasi ya baba ni mlinzi wa familia, kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, kwa protect familia. Baba akiondoka kwenye nafasi ya kuilinda familia, pamoja na kwamba mama amepewa kuwa mlinzi wa familia, lakini physical baba pia ni mlinzi wa familia. Anamfanya mama awe very comfortable anapoona protection ya baba. Haleluya. Kwa hiyo tukachati kidogo, nikaona tusiende mbali. Nikampigia. Akastuka aliposikia sauti ya kiume. Nikasema kumbe wewe ndio umemzuia binti yangu na nikakaa airport zaidi ya masaa 2. Sasa nitamwambia kamishna wako kwamba umeshindwa kazi yako, unafanya kazi nyingine. Fikiri huyo binti amesafiri masaa 9, alafu unamzuia hapo airport. Nashukuru sikuingia, maana nilikuwa nataka kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnatengeneza urafiki ambao anaweza kukupa information ya mambo yanayoendelea, na katika hizo information utamshauri na kumprotect. Haleluya. Hebu fikiri, hamna hayo mahusiano, adui anapata mlango, anaingia, analeta uharibifu. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima baba akae kwenye nafasi yake kuhakikisha familia yake anaiwekea ulinzi, sio malezi tu, na ulinzi, ili kuhakikisha pia wanakuwa na amani ya kwenda kuwaambia. Kuna watu baba akija nyumbani, utafikiri hiyo nyumba ilikuwa haina watoto. Wote wanakimbia chumbani, wote wanakuja kwa zamu kusalimia, wakimaliza wanarudi chumbani. Wenyewe wanamuita baba ni simba. Kule Arusha anasema kifaru ameingia. Kule Arusha anasema tembo kaja, tembo, kaeni sawa. Kwa hiyo baba si rafiki kabisa ya familia. Watoto wanaanza kukimbia kushoto na kulia. Kwa nini? Wamesikia honi ya gari ya baba, au wamesikia baba akija. Oh, haleluya! Hiyo sio mpango wa Mungu wa nafasi ya baba kwenye familia. Okay, natoa ushuhuda huu, sio mzuri sana, sio mzuri sana, lakini unafundisha. Baba yangu alikuwa anakunywa denge, na unajua denge ni pombe ya kipare. Lakini pamoja na wokovu wangu sijafikia kiwango cha upendo waliokuwa nacho wao wawili na mke wake. Pamoja na kwamba nimeokoka, walikuwa wanakunywa chai mchungaji magi moja, yani yale makombe kule kijiji, unajua kuna kikombe kinaingia chai lita 1.5. Kwa hiyo huyu anaweka, huyu anakunywa, utafikiri wanashiriki sakramenti. Every day walikuwa wanakula plate moja.
Lakini mzee akitoka kunywa denge, ili tujue mzee leo amependeza, akifika mlangoni utasikia anasema, mpenzi wangu Mama Edward bwana, sitakuacha milele. Sasa tunajua mzee leo ameiva. Alafu anaingia. Akishaingia akikaa kwenye kiti anaona kila mtu anamwangalia, anasema nimewakwaza. Hatujamsemesha. Anarudia tena, nimewakwaza. Anaona wote tumekaa kimya. Sasa ni baba, unajua nimewakwaza. Anainuka anaenda chumbani, hamtamuona mpaka kesho. Mke wake atampelekea chakula chumbani, atalia chumbani, atalala mpaka kesho. Alikuwa wa tofauti kabisa. Na Jumapili ibada ya kwanza yuko mbele pale amekaa kwenye kiti. Nakumbuka nilimfuata nikamwambia, baba nimeokoka. Ndo nimetoka Tanga skuli nikiwa kidato cha pili. Nikamwambia, baba nimeokoka. Na wakati ule wa miaka ile ya 30 na tuliokoka, ilikuwa ukisema umeokoka, sio siku hizi mambo ni rahisi. Kwa hiyo wenzangu wananieleza walivyofukuzwa nyumbani, kila mmoja ananieleza changamoto aliyopitia kwa wazazi wake. Kwa nami nikasema ngoja nikakabiliane nayo mapema. Kwa nilipofika nikasema, baba nimeokoka. Akanitazama, akaniambia, unajua maana ya kuokoka? Nikasema, baba, kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo nimemkiri. Akaniambia, nakuuliza swali, unajua kuokoka? Nikasema kumwamini Kristo. Ninaendelea kujieleza. Nikimaliza kujieleza nafikiri nimemaliza. Anauliza tena swali, unajua maana ya kuokoka? Nikaulizwa kama mara 5 hivi. Alafu mwishoni akasema, unajua kwa nini nakuuliza hivi? Mungu hadhihakiwi. Kama umeamua kuokoka, nyooka hivi na usiangalie nyuma. Ukiangalia nyuma unakuwa jiwe la chumvi, unakuwa ovyo kabisa, hautafaa. Lakini ukisimama hivi utakuwa mtoto bora sana. Nikarudi ya swali la pili, baba na wewe uokoke. Akaniambia mpaka nipate ufunuo. Nikamwambia, baba tayari unajua Yesu ni nani? Akaniambia, sikiliza nikwambie, alama ya msalaba iliyopigwa hapa na kwenye paji la uso, siendi jehanamu mpaka ufalme wa mbinguni, maana waendao jehanamu walikwisha kuandikiwa toka matumboni mwa mama zao, mimi sio miongoni mwao. Na sasa hiyo amekunywa denge. Nataka nikwambie, aliendelea kukiri na kukiri na hatimaye aliokoka kabla hajafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alihakikisha tunaenda kanisani, alihakikisha tunaenda Sunday school, alihakikisha kila mtu anasoma, alihakikisha swala la kwenda Sunday school sio option. Wakati tunakuwa alituita akasema kwenda kanisani hakunaga mjadala kwenye hii nyumba. Mnasikia watoto kwenda kanisani hakujadiliwi. Jumapili watu wote lazima waende kanisani. Huo ulikuwa msimamo wa baba. Baba, kama hatuna sadaka, akasema sadaka sio kanisani. Nendeni hata kama hamna sadaka, mkatoe miili yenu na roho zenu huko kanisani. Hata kama una sadaka, nendeni kanisani. Kwa ilikuwa sio kitu rahisi. Kwa huwezi kusema sina sadaka, huwezi kusema kuna nini, huwezi kusema kuna ng'ombe wa kukatia majani, huwezi, hamtaelewana naye. Baba, nilikosa sadaka ndio maana sikwenda. Akasema we nenda. Kule kanisani hawaendi tu wote wenye sadaka, wanaenda wanaompenda Mungu. Haleluya. Baba, unaelezaje juu ya imani ulionayo kwa watoto wako? Watoto wako wanajifunza nini juu ya imani ulionayo? Tunajua hujaokoka, lakini wewe ni Mkristo. Kuna nini watoto wanaojifunza kwako? Mzee anayetoa ushuhuda wake hakuwa ameokoka, lakini ametusaidia kwa hivi tulivyo leo. Haleluya. Nafasi ya baba kuwalea watoto kwenye imani, kuwaelekeza kwenye imani. Kwa hiyo baba anapokuwa kweli kichwa cha nyumba, jicho la nyumba, sikio la nyumba, mdomo wa nyumba, wa familia, kuna vitu atakavyofanya vitakavyosaidia watoto wake. Mume ni jinsia, ubaba ni nafasi. Sio kila anayevaa suruali Anaweza kuwa baba, kwa sababu ubaba ni nafasi. Huyu ana jinsia ya kiume, lakini haimpi nafasi kuwa baba. Kwa hiyo ubaba ni cheo. Sijui wangapi wamefikia cheo cha ubaba. Ubaba ni cheo, ubaba ni nafasi. Lazima ukae kwenye hiyo nafasi sawa sawa, maana sio wote wamepata neema ya kuwa kwenye cheo cha ubaba. Kwa hiyo kumbuka kabisa hilo kwamba mume, mwanaume ni jinsia, lakini ubaba ni nafasi, ubaba ni cheo. Baba akikaa vizuri katika nyumba yake itapona, itastawi na kuwa na maendeleo. Kwanza tuangalie mwanaume amebeba vitu vinne. Vinne. Very important, kwa sababu tuna watoto wa kiume pia, lazima tuliangalie hilo. Na mnajua kati ya mzigo ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu ni mtoto wa kiume, kumtetea mtoto wa kiume aliyeachwa. Mwanaume yoyote amebeba vitu vikubwa vitatu. Jambo la kwanza lilobebwa na mwanaume ni urithi. Kama Mungu amekupa mtoto wa kiume, uwe na uhakika unamrithi. Kwani hamjasoma Zaburi ya 45 mstari wa 10? Hebu tuwekee Zaburi ya 45 mstari wa 10 ili waone mwanamke Biblia inasemaje, ili waone kwamba, angalia, hebu tusome kwa sauti. Hebu 1, 2, 3. Kama uamini muulize Mama Mndeme kwa nini anaitwa Mndeme wakati anatoka Singida. Anasema sikia, kwa hiyo aliyebeba urithi wa familia mwanaume. Na vita inayopiganwa katika jinsia ya kiume ni vita vilivyoko kwenye urithi. Haujanisikia? Kwa nini lazima tutumie nafasi kubwa kumwombea mtoto wa kiume? Mmoja, amebeba urithi, na vita inayopiganwa kwenye ulimwengu wa roho ni juu ya mbeba urithi. Jambo la pili, amebeba utambulisho, identity. Na ndio maana watoto wote wanaichukua identity ya baba, kwa sababu watoto wa kiume wanabeba identity. Hebu rudisha tena ule mstari 45:10. Angalia ile B. Hebu angalia ile B. Huyu amebeba utambulisho huyo. Huyo binti hajabeba utambulisho. Ndio maana anasema uwasahau. Sema uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Maana yake ukiolewa unapoteza identity. Kizazi cha leo cha .com hakiko tayari, wako against the Bible. Unapoteza identity. Na ndio maana nikasema huyu mtoto wa kiume amebeba utambulisho. La tatu. Huyu mtoto wa kiume au huyu mwanaume amebeba hatima. Kwa Kiingereza wanaita destiny. Destiny. Amebeba hatima. Na kama mtoto wa kiume amebeba hatima, lazima tumlinde na kumwombea. Maana inayokuwa destroyed ni ile hatima. Okay, wangapi wanakumbuka Farao anatangaza tangazo, kila mtoto wa kiume atakayezaliwa na auawe. Unajua kwa nini? Alijua kwenye uzao wa mtoto wa kiume atatokea mkombozi atakayeondoa Israeli, atakayekomboa Israeli. Kwa hiyo tangazo, tangazo. Sikilizeni wakunga na wazalishaji wote, mkimwona mama amezaa mtoto wa kiume, ua. Hivyo vita vya uzao wa mtoto wa kiume viko mpaka leo. Ndio maana siku hizi tunaona wanavaa magauni, wanatoboa masikio, wanavaa hereni, wanasuka nywele, na jamii imekaa kimya, inasema ni human right.
Kitu gani kinachopigwa vita? Ni mrithi asirithi. Haleluya. Kwa hiyo tumeona ya mambo matatu. Kwa lazima tumlinde mtoto wa kiume kwa sababu amebeba urithi, amebeba utambulisho na amebeba hatima. Kwa hiyo unapomwombea omba. Okay. Ndio maana kwani kuna watoto hapa, lakini kuna wengine wanasikiliza kwa njia ya redio. Na ndio maana wanaume wote wana ghala, wanawake hawana ghala la mbegu. Na kama wana ghala, mbegu zozote zile zina sifa tatu. Mbegu hulindwa, mbegu huchaguliwa, mbegu hutunzwa. Sifa tatu. Kama wanaume ni wamebeba ghala la mbegu, lazima mbegu ilindwe, lazima mbegu itunzwe, lazima mbegu ichaguliwe. Wakati sisi tunakuwa, bibi yangu alikuwa na akivuna mahindi anatenga mbegu, anapokuchua huku anaondoa, anapokuchua huku anaondoa, yanabaki ya katikati, yanatunzwa kwa ajili ya msimu unaofuata wa kupanda. Mbegu lazima ilindwe. Na ukiona vita vilivyoko kwenye mtoto wa kiume ni kudestroy mbegu, ni kudestroy urithi. Kwa hiyo lazima ilindwe, lazima itunzwe, lazima ihifadhiwe ili isije ikaharibika. Oh, kila mwanaume hapa aliyoko hapa ni mbegu. Wanaume, tegemea kusikia ile sauti ya watu wa Arusha. Wanaume, lazima ujijue, lakini mbegu lazima ijilinde yenyewe pia, ijihifadhi yenyewe, ijitunze yenyewe, kama ulimwengu umegoma kuitunza. Alafu unashangaa wanapanda pandaga ovyo ovyo tu mbegu zao, wanatawanya tawanya mbegu zao ovyo ovyo tu, wakati wewe ni mbegu iliyobeba urithi. Hautaweza kuishi kama na mwingine wanavyoishi. Unapojua thamani yako kama mwanaume, unapojua kwamba wewe umebeba urithi, unapojua wewe umebeba utambulisho, hautaishi kama watu wengine. Utaishi ukiwa umebadilishwa kabisa fikra na fahamu zako. Ngoja vingine ni viache, nitafundisha siku ya semina wa vijana wa kiume peke yao. Wanajua mwaka jana tulikuwa na semina wa wanaume peke yao hapa na hatukuiweka kwenye mtandao purposely. Wanatumiaga message, mwalimu inarudiwa lini? Mchungaji wanatumiaga message wanasema irudiwe, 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 irudiwe. Mchungaji, mimi nimesema, wasio wakasema sijakufikishia. Tulikuwa mwaka jana hapa na semina watoto wa kiume, si tu wangapi walikuwepo hiyo semina? Nyosheni basi mikono nione. Tukazungumza mambo yetu hapa bila kipaza sauti. Walikuwa nasubiri wakaiangalie YouTube, wakakuta kimya. Bwana Yesu asifiwe. Gharama na mzigo nilio nao ni kuhakikisha huyu mtu ambaye ni mbegu anatunzwa, analindwa, anahifadhiwa, maana wamebeba urithi kwa ajili ya kizazi kijacho. Bwana Yesu asifiwe. Na bahati mbaya mengine ukiyafundisha hapa, wengine wanasema huyu mtumishi anafundisha vitu gani madhabahuni? No way, no way. Vile vitu vilivyoonekana ni aibu ndivyo adui amepitia na kuleta uharibifu. Vile vitu visivyosemwa ndivyo adui amepitia huko kuleta uharibifu. Na saa nyingine ukinyanyua mdomo anakuambia no, no, no. Ukikaa na mtoto wako kule nyumbani wa kiume, mtazame mara mbili, mwambie ongea kama mwanaume, tembea kama mwanaume, kula kama mwanaume, ishi kama mwanaume, ili kuondoa hiyo tabia ya mwanaume anakaa namna hii. Mwambie wanaume watembeage hivyo. Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu. Mimi nililelewa na bibi. Sikulelewa na bibi kwa sababu sina wazazi. Watakumbuka zamani wazee wakichoka wanapewa mtoto mmoja kukaa naye. Kwa hiyo nililelewa na bibi. Siku moja nikamkorofisha bibi, akataka kunichapa. Nikamwambia bibi, nakimbia kwetu. Bibi akaniambia huko nako kimbilia, huyo baba yako ni mtoto wangu na wewe wote pamoja nitawachanganya, nitawachapa. Kwa hiyo nenda.
Nitafika hapo, huyo mtoto wangu ambaye ni baba yako nitamchapa, na wewe nitakuchapa. Nenda uone. Kwa hiyo nikaona sasa sina pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikiliza, zamani hizo nikikua, nikiona wageni nilikuwa na tabia kurudi reverse. I remember very well. Atanifuata, atanichapa makofi. Anaambia mwanaume harudigi reverse. Wakija wageni nilikuwa na tabia nawekaga mkono hivi nikisalimia, atanichapa. Anasema wanaume hawafichagi uso. Je, hayo mafundisho yapo leo? Kwa hiyo tumeachia watoto wetu tu. Siku nyingine anakuja ametoboa sikio, sawa tu. Siku nyingine anakuja amevaa hereni, sawa tu. Siku nyingine anakuja amevaa bangili, sawa tu. Hakuna anayeuliza. Na dunia inasema tuwaache, wana uhuru wa kufanya mambo yao. Uhuru umekuwa too much. Na dunia inachofanya leo ni kuiondoa nafasi ya baba. Wakifanikiwa kuondoa nafasi ya baba, wameanza kuondoa nafasi ya Mungu, wanataka kuondoa nafasi ya baba. Lazima wanaume tusimame. Hakuna ataweza kuondoa nafasi ambayo Mungu ametuweka pale, ametuweka kama vichwa. Haleluya! Vita vilivyoko duniani, nafasi mbili zinatakiwa ziondoke kwa haraka. Nafasi ya kwanza ya Mungu, nafasi ya pili ya baba. Okay, wangapi wanajua kitu kinachoitwa surrogate? Wachache wanajua. Wachache wanajua. It's very dangerous. Eti wanaume wawili wanaweza kuwa na mtoto. Wana msurrogate. Okay, wale wasiojua vizuri, unajua siwezi kufundisha bila kufanya research kidogo. Hiyo surrogate wanatafuta mama binti awazalie. Sio kati yao wazae. Wanahakikisha katikati yao hawazai. Kwa hiyo wanamtafuta mama binti awazalie na mwanaume mwingine. Alafu bila yule mwanaume kujua kwamba ameweka mtoto. Alafu yule mtoto, wale vijana wawili wanamtunza huyo mama mpaka anapojifungua. Anapojifungua anamtunza miezi 3. Baada ya hapo wanampa yule mtoto. Ndio inaitwa surrogate. Kwa yule mtoto ana mama yake, ana baba yake, lakini wanaomlea ni wetu wengine. Kwa hiyo hawa lesbian wana watoto na hawa gays wana watoto. Hiyo ndio inaitwa kusurrogate. Angalia, kinachoondolewa hapo ni nafasi ya mwanaume, kwa sababu amebeba urithi na dunia inaona ni sawa. Hapana, lazima kanisa liamke, lipige kelele ili nafasi ya baba irudi, maana amebeba urithi wa dunia. Na sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi kukihubiri wala kukifundisha. Unaweza kunisaidia ile kuna kitu niliwapa vijana wa media, hebu nisaidieni nikimaliza somo hapa. Kama mnaweza kunisaidia ile yes, ile saidia. Angalia ile, angalia ile, angalia ile, angalia ile.
To destroy the entire world.
How to destroy, how to destroy. Angalia ile, sikiliza kidogo.
The world is made up of continents, which is made up of countries, made up of states, then cities, villages, communities, which are made up of individual homes or families.
Punguza kidogo sauti.
So if you want to destroy the world, you start by destroying the human family.
Angalia, wamemseparate baba.
Now, God's design of the family is God, who is the foundation and source, the father, who is the provider, protector, and disciplinarian, as well as teacher, the mother, who is the nurturer, caregiver, emotional support, and teacher, and the children, who are the offspring.
Wataanza kumuondoa Kristo. Wakimaliza watamuondoa baba. Wakimaliza mama hatabaki salama.
The children are the future of the world.
Wakimaliza familia itakuwa disparate.
So the first step in destroying the family is to remove the most important person, God. You do this by removing God from the education system and pushing the agendas that there is no God, the Bible is outdated, science is fact, God is fiction, and whatever else nonsense people believe these days.
Wamewaondoa sasa kanisani, na mafundisho huko duniani yanasema hakuna Mungu. Science is everything.
The next step in destroying the family is the removal of the father.
Wamefanikiwa kumuondoa Kristo, wamefanikiwa kumuondoa baba.
This step is much easier now that God is gone. You see, because godless homes produce young adults with a morally corrupt lifestyle.
Immorality spirit ikaingia, wanaishi upweke.
Slack godless women go about giving up their womb to multiple men outside of marriage. Weak godless men go about creating children that they have no intention of fathering.
This usually results in what we call single-parent households, most of which the mother only remains and the father is excluded.
Matokeo ya single parent.
Fatherless homes proliferate fatherless homes, and now you're left with an epidemic of broken family units, with no God and no father.
Mama anasema naweza kuendesha familia, hata mimi na uwezo.
But it doesn't stop there. Now the single parent is left with the full responsibility of the home. They are so busy making ends meet that they have minimal time to spend raising their children themselves. So the child goes to school and he's learning his principles from the education system. And what is the system teaching? The system teaches your child that now you can have a family with two fathers or two mothers as parents, and somehow that is perfectly fine.
Angalia, wamesurrogate.
This stupidity further corrupts the already broken family units that we have in the world.
Wanaume wawili wana mtoto, wanawake wawili wana mtoto. Sio kwamba waliwazaa wao.
Now you're left with homes that have no God and no father. Some have no mothers. Some have two mothers, two fathers. It's a complete mess. Now the result of broken, godless homes is that it produces morally weak offspring. Our young men are growing up with no fear of God, no strong sense of integrity and righteousness and godly character. Our young women are growing up with no sense of chastity, no humility or loyalty, experts in manipulation, and the list goes on. So these faulty, misguided youths evolve to become corrupt politicians, fraudulent judges, unethical policemen, ruthless criminals, dishonest businessmen, greedy pastors, all who pollute and dismantle our communities, states, and
Asante. Nilitaka kuonyesha namna ambavyo dunia inapambana kuondoa nafasi mbili muhimu. Nafasi inayopaswa kuondoka duniani ni ya baba. All mothers said that naweza kuendesha maisha yangu, nina elimu, nina elimu. Nikutana na mtu mmoja msomi akasema, now I have 30 years, nitatafuta mwanaume very smart, nitazaa naye mtoto wangu kwa sababu nina uwezo wa kumsomesha. Nataka nikwambie, mwanaume Mungu alimweka kwa kusudi. Hauwezi peke yako, hauwezi peke yako. Kila mmoja anamhitaji mwingine. Na kama hujui kama kila mmoja anamhitaji mwingine, nenda kakutana na mama mjane akueleze changamoto anazopitia. Mtu mmoja alikuja kwangu akaniambia, mume huyu anayenitesa namna hii, naomba mtumishi umuombee afe. Nafikiri unaletewa umuombee mtu afe. Wanafikiri huku kanisani tunaombeaga watu wafe. Nikamwambia hakuna shida, niko tayari kufanya hayo maombi. Nenda katafute wamama wajane wawili, angalia wanavyoishi, angalia wanavyolia, angalia wanavyoteseka, angalia watoto wasipowasikiliza, angalia nyumba zilivyoharibika baada ya baba kufa. Ukiridhika na maisha yao ukayapenda, njoo tuombe hayo maombi. Mpaka leo namsubiri, mpaka leo namsubiri. Kwa hiyo dunia kuna vita. Vita kubwa iliyoko dunia ni kuseparate nafasi ya baba, kuiondoa isiwepo. Wamefanikiwa kwenye curriculum kuondoa nafasi ya Mungu. Wanasema science is everything, lakini hatuambii nani aliyewapa hiyo akili ya hiyo science. Kwa hiyo hivyo ni vita vya kudestroy nafasi ya mwanaume. Wanasema tunaweza kulea wenyewe, tunaweza hivyo, lakini angalia, angalia, mwishoni kuna uchumi utaharibika na kila kitu kitaharibika, kwa sababu vita hivi ni vikubwa. Dunia inaitegemea akili ya mwanaume. Sijasema wamama hawajasoma, wamesoma na nafasi kubwa, lakini kuna akili ya ziada Mungu ameiweka kwa wanaume. Kwa hiyo ni muhimu kumwombea mtu anayeitwa mwanaume. Kwanza arudi kwenye nafasi, maana kusudi la Mungu alimuumba awe mlezi, na sasa halei. Anayelea sio ile alipewa kazi ya kulea. Na vita vilivyoko ni kumsukuma mwanaume nje, aondoke, awe mbali na familia, ili kunyuma iharibike. Wakose jicho, wakose sikio, wakose msemaji, na kila mmoja afanye anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo vita hivi vya mtoto wa kiume havijaanza leo. Kumbuka wakati wa Yesu Kristo, Wangapi walikufa akitafutwa mtoto Yesu? Ni kwamba kwenye kipindi hiki imekuja kwa sura nyingine. Hata vita vya ushoga sio vita vya kawaida. Kanisa liombe, ni vita juu ya shetani na nguvu za giza na wana wa nuru. It's a spiritual battle. Ni vita vya kiroho. Na anayetafutwa hapo tena kuangamia, wapendwa, ni mwanaume. Hivi vita vyote vinavyoendelea, au wengine malesbian waingia tu hapo, hivi vita vyote ni kudestroy mwanaume. Ni rahisi kupeleka dunia inavyotaka kama wanawake ndio wanaoitawala dunia. Lakini hata wao wenyewe hawawezi kustahimili wanaume wote watakapoondoka. Kwa hiyo ni lazima tuchukue nafasi ya kumwombea mwanaume. Mwanaume amepigwa kiuchumi. Kuna benki hapa hivi, kuna product ya wanaume kule benki? Kuna product ya wanaume kule benki? Wanawake wanamalikia account, wanajiwezeshe account, wana vikoba, wana SACCOS, wana many things. Wamekuwa so empowered, lakini empowerment yao ni kumdominate mwanaume katika ulimwengu wa roho. Na wanaume wengi sana wamekuwa very disabled economy. Okay, ngoja niseme neno nalosema. Pesa za wanawake za kwao, pesa za wanaume za wote. Hujanisikia, hujanisikia. Kwa hiyo kama uchumi wa nchi wanaotawala ni wanawake, hawana uwezo wa kustimulate economy ya nchi, kwa sababu wanataka waziangalie zinavyoongezeka, waziangalie, na fedha yote isiyo circulate haiwezi kustimulate economy. Kwa hiyo sio fahari sana uchumi wa nchi ukishikwa na wanawake, maana yake hiyo nchi haitasonga mbele, maana pesa zao zao, pesa za wanaume za wote. Hiyo ndio tofauti. Kwa kwenye eneo la kiuchumi, pesa ya mwanaume hata akija nyumbani, hata kama mama anayo, anachukua tena ile ya baba. Kwa hiyo huyu mwanaume amekuwa disabled. Hebu fikiri, ana matatizo ya nani? Ya nani? Si unajua yale matangazo yanawekwa kwenye nguzo za umeme? Si mnajua yale matangazo yanawekwa kwenye nguzo za umeme? Ana tatizo ya yale matangazo yanawekwa kwenye nguzo za umeme. Ana matatizo ya uchumi. Atakuwa mwanaume huyo? Kwanza yale matangazo yanasababishwa kwanza na kuwa disabled economy. Lakini wakina mama wanapovaa vibaya ndio wanaosababisha hiyo shida. Hakuna mwanaume mwenye hiyo shida, hakuna. Wanaume singepiga hata makofi. Hakuna mwanaume mwenye hiyo shida. Ni kitu kinachopandwa kumdhalilisha mwanaume. Lazima wanaume msimame, mkatae kudhalilishwa. Adui ameweka kitu cha kumdhalilisha mwanaume. Kwa hiyo matangazo yameenea huko. Na wamama, nimefuatilia divorce mchungaji. Nimefuatilia divorce na zina siku hizi zinaenda kwa kasi. Maana siku hizi kuna kitengo cha divorce cha level ya kata. Kata. Na wakienda kata, watakachoandika kata, ikifika mahakamani wa siku mbili tu. Siku hizi hawaji huku mchungaji, siku hizi hawaji huku kanisani, mmezidi bureaucracy. Kwa hiyo kule kwenye jamii kuna kitengo cha usuluhishi wa ndoa cha kata kimeanzishwa rasmi, si ndio? Wangapi wanajua hiyo? Mnajua? Asante. Kwa hiyo wakizipeleka kule, inasikilizwa wiki ya kwanza, ya pili, watamuita na mdhamini, watamuita na aliyefungisha hiyo ndoa, hivyo wakimaliza kuwaita wote hao, wanasema hii imeshindikana, peleka mahakamani. Wakifika mahakamani, wanaangalia lile baraza lilimpa nani haki, inavunjwa. Na wilaya inayoongoza kuvunjwa kwa ndoa katika taifa la Tanzania ni wilaya ya Temeke.
Yes. Mwaka jana wilaya Temeke ndiyo ilioongoza kwa divorce zilizovunjwa mahakamani. Zilikuwa 3,206 kwa mwaka mmoja. Hili sio jambo rahisi, sio jambo rahisi. Na nikaenda more further, nikagundua kesi nyingi sana zilikuwa zinafanana. Mashtaka yaliyovunja hizo ndoa mengi sana. Kuna kitu wanakitumia siku hizi wa mama kuvunja ndoa zao. Mwanaume hanipi haki yangu, la kwanza. La pili, amenitaka kinyume na maumbile. Mambo mawili ndio mengi sana amesajiliwa kwenye ndoa. Ukienda wanakupa baada ya hukumu. Kwa hiyo tulienda tukafanya research na kuangalia, ni mambo mawili tu yanavunja ndoa nyingi sana. Alafu wilaya ya pili nikwambie, Kinondoni nchini. Alafu wilaya ya tatu ni Arusha mjini. Nenda, iko tayari kwenye sisi, iko huko tayari wameachilia, nchi imeachilia. Kwa hiyo angalia, hiyo yote ni kumdestroy familia. Hawa wameamua hii familia isambaratike. Kwa hiyo lazima tuchukue nafasi ya wababa kuwaombea warudi kwenye nafasi yao. Inawezekana hizi divorce zikapungua. Haleluya. Jambo la tatu analo ng'ang'ana nalo kwenye kesi, hatoi chochote, hatoi matunzo. Na kule mahakamani ukisema mimi bwana situnzwi, sipewi chakula, sipewi chochote, anaeleza kila kitu, bwana, inavunjwa. Naenda kwenye madawati ya kule polisi, na silaha wanayoitumia mnaijua. Wanaume hawajui kulia. Akifika kwa mheshimiwa hakimu analia kwa kiwango ambacho mahakama inavurugika, na kumbe amejituni tu kwenda kulia, na vingine ni uongo kabisa. Okay, nafahamu watano wananiambia, mwalimu, nafanyaje? Nilivunja ndoa mahakamani, nataka kurudiana na mume wangu. Nikamwambia, si ulivunjia huko mahakamani? Naenda kanisani wakurudishe kundini. Sijui kama wanaliturujia hiyo, wachungaji watanisaidia hapa na dokta yuko hapa. Tatusaidia kama kuna hiyo liturujia ya watu waliovunjia kule mahakamani wanarudi tena kwa sababu jamani, tumepatana hapa katikati ya njia, tunafanyaje? Maana mtegemee kuyapata hayo muda sio mrefu. Kwa sababu wengine wanavunja kimkumbo, anamkomoa huyu mwanaume, anamkomoa huyu mwanaume, hajui anakomoa familia nzima na inaharibika. Lazima tusimame tumuombee mwanaume. Kama kuna mahali adui alikompeleka, amrudishe kwenye nafasi yake, akae kwenye nafasi yake, maana Bwana amemweka kwa kusudi. Hivi kuna mtu mmoja ananielewa? Nafasi ya mwanaume. Hebu tusimame. Siwezi kumaliza leo, siwezi kumaliza leo, siwezi kumaliza leo. Mhakikishe mnampa mchungaji hiyo clip, wachungaji wapate kuiangalia vizuri, waone vita iliyoko, ili tuweke nguvu kuiombea familia. Vitu viwili vinakuwa destroyed. In fact ni vitu vitatu. Ni vitu vitatu vinavyoshughulikiwa, ni vitu vitatu viwe destroyed. Kwa hiyo tuna vita vya kuprotect familia, tuna vita vya kuhakikisha Mungu tuliye naye anaendelea kubaki kwenye familia zetu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwa gharama yoyote hakikisha anabaki kwenye familia yako, haondoki. Maana vita vilivyoko duniani ni kumwondoa Yesu ndani ya nyumba. Wamefanikiwa kumwondoa Yesu kwenye curriculum. Wakati mimi nasoma primary, wale waiji yangu kina mzee Sarakiki watakumbuka, tulikuwa tunafanya ibada shuleni kabla ya kuingia darasani. Namkumbuka mwalimu wangu aliyenifundisha darasa la kwanza, alikuwa ndiye mwalimu anaongoza sana kipindi cha dini. Kabla hatujaingia darasani, tunaanza kuomba, tunaimba wimbo anaamka mimi tena. Niliufahamu toka darasa la kwanza, maana shuleni tunafundishwa naamka mimi tena na nguvu na afya na moyo wangu Baba wa kusifu. Nimefundishwa toka huko, na tukimaliza tunaomba, tunatawanyika twenda. Siku hizi hamna. Tuna idara ya elimu ya Kikristo na yenyewe haiendi.
Inawezekana haina bajeti za kutosha. Tuna wainjilisti kila usharika ambao ni wa elimu ya Kikristo. Je, tunafanya kwa bidii na kwa moyo? Kwa hiyo curriculum imemwondoa Kristo kwenye curriculum, zimebaki shule chache. Na walipofanikiwa sasa wanataka kumwondoa mwanaume. Kwa nini? Wanajua mwanaume aliyesimama nyumba yake imesimama. Kwa hiyo tuna vita katika ulimwengu wa roho vya kumtafuta na kumleta huyu mwanaume. Amepigwa kiuchumi, amepigwa kwenye mfumo wa uzazi, amepigwa kwenye kila eneo, na huku anadhalilishwa na anakufa na tai shingoni. Hana mahali pa kusema. Nenda kaangalie, idadi ya wajane ni nyingi zaidi kuliko idadi ya wagane. Kwa nini? Lazima ustuke. Kama eneo unaloishi lina idadi kubwa ya wajane, lazima kuna shida mahali. Kwa hiyo, kwa sababu ya mazingira hayo, pia wanaume wamejiingiza kwenye very high risk. Kwa nini usimwombee mume wako Mungu aliyekupa, ambaye ana haso ili watoto wale, anamimina zege kwenye gorofa ya 20 kule juu ili watoto wale? Kwa sababu maisha ya wanaume wanaishi kwenye very high risk kuliko wanawake. Tunajadiliana saa ingine na mke wangu, namwambia mwezi huu umesafiri mara ngapi? Zaidi ya kwenda shuleni, kumchukua mtoto wako na kumrudisha hivyo hivyo na gari, umesafiri mara ngapi? Ananiambia mimi ni asubuhi tu na jioni, nikimpeleka ana shule na kumrudisha ana shuleni. Mimi nimeendesha kwa mwezi mzima zaidi ya kilomita 3,000 kwa mwezi kwenye barabara. Sijui siku nyingine nimepanda na ndege, siku nyingine nimetumia boti. Mwanaume anaishi kwenye very high risk, lakini hakuna mtu anayemwombea. Mwanaume analaumiwa zaidi kwa sababu hajui kusema. Wako wanaume wanaopigwa kwenye ndoa, wako wanaume wanaofanyiwa ukatili, lakini wanaume wanasema hii ni aibu yangu, hii ni aibu yangu, hii ni aibu yangu. Thubutu kwenda dawati, mama akija atapiga hiyo kwenye dawati, wewe hutasikilizwa tena, nakwambia. Maana una silaha ya machozi. Wangapi wako tayari kumwombea huyu mtu aitwaye mwanaume, kiumbe ambacho adimu? Hebu tukichukulie serious kama kiumbe ambacho kinapigwa vita kitoweke, kisiwepo. Kama hao wachache walioko wameingia kwenye ushoga, wangapi wamebaki wako salama? Nafasi ya kuwa protect iko wapi? Sauti zao ni ziko chini sana, hafifu. Ni neema ya Mungu tu iwasaidie. Wanaume, naomba tusogee hapa mbele tuombe pamoja.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu.
Neema ya Mungu, neema ya Mungu. Wanaume, sogea hapa mbele. Sogeeni tu hapa mbele. Hamwezi kuona huo mzigo ulio nao. Laiti Mungu angekuonyesha hicho unachokiona. Vita tulio nao ni kudestroy mbegu ya kiume. Adui ameingia mpaka kanisani.
Neema ya Mungu
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru,
ni kubwa mno,
Najua kwenye changamoto za kiuchumi mnazopitia, najua changamoto za kifamilia mnazopitia. Saa nyingine hamwezi kumweleza mtu yoyote, lakini tuko mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa niaba ya wanaume wote wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, tunasimama kwa niaba yao. Wanaume ndio hao, hata kuwaita kwenye semina hawaji. Kwa hiyo hawana knowledge ya kinachoendelea duniani, kwamba kuna vita kwenye ulimwengu wa roho wa kudestroy mbegu ya kiume iliyobeba urithi, iliyobeba utambulisho, iliyobeba destiny, destiny ya kanisa, destiny ya nchi, destiny ya dunia. Natamani uone ule mzigo nilio nao moyoni mwangu juu ya uzao wa mtoto wa kiume. Ameachwa akajifunzie porini, ameachwa akajifunzie duniani. Wamama simama, ukisikia kupiga magoti, piga magoti. Mungu amekupa watoto wa kiume, beba kwa mzigo, beba kwa mzigo. Unaonaje mtoto wako wa kiume akirudi anakuja na rafiki yake wa kiume anasema ni mpenzi wake? Ukisikia piga magoti, piga magoti. Oh, kila tumbo lilozaa mtoto wa kiume, piga magoti, mlilie Bwana. Hii ni siku ya kuomboleza na kulia kwa ajili ya uzao wa mtoto wa kiume. Biblia inasema kwa wapi wa mama wajuao kulia, macho yao yatoe machozi. Wajuao kulia na kuomboleza, macho yao yatoe machozi kwa ajili ya waume zao, kwa ajili ya watoto wa kiume. Yamkini Bwana atasikia, yamkini Bwana atarehemu, yamkini Bwana ataachia. Hakuna empowerment. Ukiona kitu chochote kinamempower mmoja, kinamwacha mmoja, kinatoka kwa yule mwovu. Hakuna empowerment ya economy kwa mtu wa kiume, hakuna.
Yes, Lord.
Ukienda kwenye education system, hakuna empowerment kwa mtoto wa kiume, hakuna. Tusipong'ang'ana wanaume na Mungu akatutetea, oh, ili Mungu atutetee, tunadhalilishwa na vitu ambavyo sivyo tulivyo. Kwa hiyo tunahitaji Bwana atutetee, aturudishie heshima. Rapasekekeraboshaka. Wanaume mlioko hapa mbele, fuatisha sala hii nyuma yangu. Weka mkono wako kwenye nafsi au moyo wako. Hebu sema, e Bwana Yesu. Sema kwa sauti ya ushindi, e Bwana Yesu, ninakuja kwako katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninakuja kwako katika jina la Yesu.
Nimejua nafasi yangu ya kwamba mimi ni mbegu, ya kwamba nimebeba urithi, ya kwamba nimebeba utambulisho, ya kwamba nimebeba hatima.
Nimejua nafasi ya kwamba mimi ni kwamba nimebeba ya kwamba nimebeba utambulisho, ya kwamba nimebeba hatima.
Leo ninakuja kwako, naomba unisamehe mahali ambako sikujitunza kama mbegu, nilijiharibu, nilifanya mambo mabaya, niliingia kwenye ulevi, niliingia kwenye wanasa za kila namna.
Leo ninakuja kwako, naomba unisamehe
Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mbele za kiti chako cha neema na rehema, kwa ajili yangu binafsi na kwa ajili ya wanaume mahali popote wanaposikia sauti hii. Ee Bwana Yesu, naomba utusamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe kila kosa, kila dhambi, kila uovu nilioufanya kwenye maisha haya. Ondoa aibu, ondoa fedheha ya kiuchumi, ya kiimani, ya kiafya na afya ya ndoa, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kwa jina la Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo mimi nimejua ya kwamba mimi ni sikio la familia, ni kichwa cha familia, ni jicho la familia, ni mdomo wa familia.
Kuanzia leo mimi nimejua ya kwamba mimi ni sikio la familia, kichwa cha familia, jicho la familia, mdomo wa familia.
E Bwana, nirudishe kwenye nafasi, kwenye nafasi.
Ee Bwana, nirudishe kwenye nafasi, kwenye nafasi.
Shetani, sikia.
Shetani, sikia.
Nguvu za giza, sikia.
Nguvu za giza, sikia.
Mahali popote nilipowekwa kama mwanaume kwenye gereza, leo ninatoka, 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 natoka kiuchumi, natoka kiafya.
Mahali popote nilipowekwa kama mwanaume kwenye gereza, leo natoka, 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 ninatoka, natoka, natoka kiafya, kuanzia leo, kuanzia leo ninatoka kwenye hilo gereza, sitakaa kwenye hilo gereza, yatosha.
Kuanzia leo, kuanzia leo ninatoka kwenye hilo gereza, sitakaa kwenye hilo gereza, yatosha. Leo natoka kila agano, kila mkataba niliofanya kwa kujua au kwa kutokujua, leo na ukataa, leo na ukataa.
Leo natoka kila agano, kila mkataba uliofanya kwa kujua au kwa kutokujua, leo na ukataa, leo na ukataa hayo maagano kwenye ndoto, maagano na wanawake, maagano ya wachawi na waganga, leo nayakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Bwana Yesu, ibariki kazi ya mikono yangu kuanzia leo, niinue kiuchumi, niinue kiimani kuanzia leo, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maagano kwenye ndoto, maagano na wanawake, maagano na wachawi na waganga, leo nayakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ibariki kazi ya mikono yangu kuanzia leo, niinue kiuchumi, niinue kiimani kuanzia leo, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba we mama ulioko mahali hapa kwa ajili ya kijana wako. Omba, usinyamaza. Peleka damu ya Yesu Kristo, peleka damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaendelea kuomba rehema, tunapeleka damu ya Yesu kwenye hilo lango la wanaume, tunapeleka damu ya Yesu kwenye hiyo nafasi katika Tanzania, katika kanisa, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu ipita na kufungua kila mwanaume aliyefungwa, kila kijana aliyefungwa, tunapeleka damu ipita na kuvunja hayo maagano, na kuvunja hayo maagano ya kichawi, na kuvunja hizo ngome za giza, hizo ngome za giza zilizotengenezwa katika mifumo ya dunia hii ili kuondoa mwanaume katika nafasi yake.
Omba, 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 mpaka kule nyuma, mpaka redioni, mpaka kwenye television.
Tunavunja hizo ngome, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu.
Omba, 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 komboa, komboa, rudisha, rudisha, rudisha.
Achia, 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 achia wanaume katika ndoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe adui, tunakupiga roho ya ushupavu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunavunja kila kazi za adui. Achia watu wa Mungu, achia kina baba, achia vijana wa kiume, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia uchumi wao, achia huduma zao, achia uchumi wao, achia huduma zao kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Piga tu magoti.
Orejesha washauri la Bwana katika familia, orejesha washauri la Bwana katika familia, nafasi ya mwanaume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haitatumika kutekeleza mapenzi ya adui, kutekeleza mifumo ya adui, haitatumika katika usharika, katika Tanzania, haitatumika ndani ya kanisa, nje ya kanisa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kifo ulioachiliwa, toka, achia, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, Toka, achia maisha yake.
Sikia maombi Bwana, sikia maombi Bwana, sikia maombi Sikia maombi Bwana, tunakuja mbele zako.
Toka, achia maisha yake.
Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye kimbilio, wewe ndiye nguvu yetu, wewe ndiye Bwana unaweza kutusaidia, unaweza kutupigania, unaweza kutupigania.
Toka, achia maisha yake. Toka, achia maisha yake. Kila uharibifu kwenye fahamu zake, toka, achia maisha yake.
Kumbuka rehema, kumbuka fadhila, kumbuka rehema, kumbuka fadhila.
Toka, achia maisha yake. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye mfalme, wewe ndiye muweza, wewe ndiye nguvu yetu. Saa imefika, mapenzi yako yapate kutimizwa. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho mtoa uzima, asante Roho mtoa uzima. Kwa jina la Yesu tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Mfalme, tunakutukuza Mungu aliye hai. Wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye kimbilio. Rabosika kwa jina la Yesu, rabokosakaka riposika rakoriosa koteria makosa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, yes, yes. Tunaombea amani, tunaombea amani hizi nyumba, tunaombea amani hizi familia.
Rakorisika rekeriosoka
Omba juu ya amani, omba juu ya amani kwenye nyumba zetu, omba juu ya amani. Wanaume wengi hawapendi kelele. Omba amani, omba amani. Mwambie Bwana, achilia amani kwenye familia. Omba, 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 omba. Tunakataa magomvi, tunakataa faraka, tunakataa kuachana, tunakataa uharibifu. Omba, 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 omba. Kemea roho ya magomvi, kemea roho ya magomvi, kemea roho ya faraka. Omba, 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 omba. Oresekereboko shakarababa rikandarabako sekendereboko shika. Omba, omba, omba. Kataa, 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 kataa roho za magomvi, roho za faraka, roho za chuki. Kataa, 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 kataa. Achia damu ya Yesu, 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 achia, achilia damu ya Yesu. Rapa sekendereboko shika. Omba juu afya ya mwanaume, omba juu afya ya mwanaume. Kila mwanaume ashike kiuno chake. Kila mwanaume ashike kiuno chake. Tunaomba juu ya watoto waliotoka kwenye hivyo viuno, hawatakuwa majambazi, hawatakuwa mashoga, hawatakuwa walevi. Omba, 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 omba. Na we mama, shika tumbo lako, omba watoto waliotoka kwenye tumbo lako, hawatazaliwa majambazi, hawatazaliwa majambazi. Achia damu ya Yesu, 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 achia damu ya Yesu. Endelea, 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 endelea.
Rakoria sorobosa korio sikaria baba baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunapeleka damu kwenye uzao, tunapeleka damu kwenye uzao, tunapeleka damu. Umetuita Bwana kwa wana wa agano, kwa wana wa agano, katika viuno vyetu watatoka wafalme, watatoka makuhani, watatoka waungwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pokea, pokea kwa neema ya Bwana, pokea kwa uwezo utokao juu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ushindi.
Mahali popote ambapo watu wanasikia sauti, ambapo wanatazama, tumepeleka damu, tumepeleka damu kwenye uzao, tumepeleka damu. Viuno vyetu vinatoa wafalme, vinatoa wana wa wangwana, vinatoa watu makuhani wako watakatifu, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo laana imefutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakubali sadaka ya Yesu ina utoshelevu wa kulipa kila madai, wa kulipa kila madai katika ulimwengu wa roho, kwenye uzao. Damu ya Yesu inalipa, damu ya Yesu inalipa. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu kwa watoto wako wa kiume, kwa wajukuu zako, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, Wakombolewe, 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 wakombolewe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Wanakombolewa kwa damu ya Yesu, wanatoka kwenye roho ya ushupavu, wanatoka kwenye roho za utumwa, wanatoka kwenye roho za udanganyifu, wanatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika wawafuatilie, malaika wawafuatilie, malaika wawafuatilie. Rabasika kariasoka kotariabakosiria, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumtukuza. Amesikia maombi katika viuno vyako, endelea kusema mbele za Bwana neno la ukele, ungama jina la Bwana linalokusaidia, ungama jina la Yesu limefanya mabadiliko, limetenda.
Yes, yes.
Ni jina lililokuu kuliko majina yote, ni jina, ni jina, ni jina.
Yes, yes, yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mkono kwenye kichwa chako. Tunataka kuombea akili, akili yenye hekima, akili yenye hekima. Petro, sogea huko. Akili yenye hekima kwa muda mchache, kwa muda mchache. Kumbuka kesho tutakuwa na sadaka. Kwa hiyo wahudumu tusaidieni bahasha. Tutakuwa na sadaka maalum kwa ajili ya uzao wa mtoto wa kiume. Yes, yes. Tutakuwa na sadaka maalum kwa ajili ya uzao wa mtoto wa kiume. Yes, yes. Rapasekenderebokoshika. Nataka tuombee akili, nataka tuombee akili. Akili ya kiuchumi, akili ya kutunza familia, akili ya kufanikiwa, nafasi yako kwenye akili. Yes. Rapasekenderebokoshika.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naombea Bwana akili za huyu mwanaume, akili za huyu mwanaume, akili za huyu mwanaume, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, ninaombea Bwana akili za huyu mwanaume mahali popote ambako Bwana huyu mwanaume yupo, mahali popote ambako Bwana akili ya huyu mwanaume imewekwa, imeketishwa, mahali popote, kwenye eneo lolote, kwenye ardhi yoyote, katika damu ya Yesu naifuata akili ya huyu mwanaume, akili ya huyu mwanaume naifuata saa hii, naifuata muda huu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Akili za kufanya biashara, akili ya kufanya mambo makubwa, akili ya kufanya mambo makubwa, akili ya kufanya mambo yatakayoigusa dunia, yatakayoigusa jamii, akili ya kufanya biashara za kimataifa, akili ya kufanya biashara kubwa.
Ninazungumza na ulimwengu wa roho na nguvu za giza na mapepo na roho zozote ambazo zimeagizwa kukamata akili za huyu mwanaume katika jina la Yesu, nazitoa, nazichomoa kwenye hayo maagano, kwenye huo uharibifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nachomoa akili za huyu mwanaume kwa damu ya Yesu. Ule uzito, ule ukuta, ile ngome iliyojengwa kwenye akili za huyu mwanaume kwa damu ya Yesu naangusha, nabomoa katika jina la Yesu. Achia hizo akili, achia huo ufahamu, achia hiyo maarifa kwa damu ya Yesu. Naangusha, nabomoa kila mpango wa adui kwenye akili za huyu mwanaume kwa damu ya Yesu. Naangusha, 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 angusha, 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 angusha. Kemea, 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 kemea. Usinyamaze, usinyamaze. Ongeza bidii yako mwanaume, ongeza bidii mwanaume. Komboa, komboa, komboa. Bwana ameweka akili ya ziada ndani yako kama mwanaume. Bwana ameweka akili ya ziada ndani yako kama mwanaume, kama mwanaume, kama mwanaume. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakomboa hiyo akili iliyokamatwa mahali popote, mahali popote, mahali popote, mahali popote, nachomoa, nachomoa hiyo akili, hiyo akili iachiwe, iachiwe, iachiwe kwa damu ya Yesu. Achia, achia hizo akili, achia huo ufahamu, achia hiyo maarifa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nachomoa hiyo akili itoke mahali ilipowekwa, mahali iliposhikamatwa kwa damu ya Yesu. Achia, achia huo uzito kwenye akili kwa damu ya Yesu. Toka, achia, achia. Nabomoa hiyo ngome, nabomoa hiyo ngome iliyojengwa kwenye akili za huyu mwanaume kwa jina la Yesu.
Achia, achia kwa damu ya Yesu, achia, achia kwa damu ya Yesu, achia, achia kwa damu ya Yesu. Naangusha ile ngome iliyojengeka kwenye mawazo ya huyu mwanaume, kwenye akili za huyu mwanaume, kwa damu ya Yesu, achia, achia, toka kwa jina la Yesu. Naangusha ule upinzani kwenye akili za huyu mwanaume, naziangusha.
Yes, Lord. Shukuru Mungu aliye hai. Shukuru Mungu aliye hai. Haleluya. Sante Bwana kwa uaminifu wako. Sante Bwana, umesikia maombi haya. Sante Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema ya kuomba. Sante kwa ajili ya mabadiliko ambayo yanatokea kwa sababu ya maombi haya. Asante kwa ajili ya ishara na maajabu ambazo zinatendeka kwa ajili ya maombi haya, kwa ajili ya neno lako kwamba unalitimiza kwa ishara zinazofuatana nalo. Baba utukuze, Baba uinuliwe, Baba upewe utukufu. Peke yako ni Mungu, peke yako ni mfalme, peke yako ni mweza, peke yako ni kambalea. Pokea shukrani zetu, pokea shukrani zetu, tunajizabea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Utupe tena neema na siku ya kesho tuendelee kulitia jina lako. Kwa msaada wako tutalitia jina lako kwa jina la Yesu. Tumeomba, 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 tukiamini. Amen. Haleluya. Naomba usimame, naomba usimame mtu wa Mungu mahali popote ulipo. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asi tuenende kwa ujasiri, Bwana ametenda. Waza ulichoomba, fikiri ulichoomba, mambo yamebadilika kwa sababu umeomba. Haleluya. Praise him. Karibu kwa wimbo wakati tunatoa sadaka. Usiondoke na sadaka, mwambie Mungu asante.
Nasema asante, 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 asante. Nasema
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo ametupa nafasi kwa ajili ya semina hii, semina nzuri ambayo imemvusha mwanaume kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Katika semina hii unaweza kuachilia sadaka yako kwa namba ya M-Pesa 0769 217 600.
Asante, asante, asante. Sema, sema.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii ya familia na malezi ya Kikristo ambayo leo ni siku ya 4. Tumemwona Mungu kwa semina hii. Tumemwona Mungu kupitia mwanaume. Mungu amemtumia mwanaume leo katika kumvusha mahali ambapo alipo. Enyi wanaume wote, watoto wa kiume, ninaamini kuna kitu umepokea katika semina hii. Na pia unaweza kuachilia sadaka yako kupitia namba ya M-Pesa 0769217613, M-Pesa 0769217613 na Maendeleo Banki 014154966021 na benki ya CRDB ni 0150293614100.
Pia tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi ambao wamesimama leo, makameramani wetu katika TEHAMA ambao ni camera operator Central Room Daniel Mchiwa na Jeremiah Lema, Elizabeth Anthony, Amasoni Kiondo na Maila Kasambala na Neema Christopher. Pia kwenye social media tunashukuru Mungu kwa ajili ya Rach Emmanuel, Sound Engineers, Zakaria Mrai, George Shaw, Simoni Edward. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya utumishi na watumishi wao namna walivyosimama katika nafasi zao kupeleka injili kwa njia ya social media, kwa njia ya TEHAMA. Pia tusiache kuwaombea, tusiache kuombea kanisa, tusiache kuombea uzao wa mwanaume, tusiache kuombea wanaume, shetani wasiwapige na kuwamaliza na kuwasambaratisha kizazi cha mwanaume, maana mwanaume ndiye mwenye mbegu ya kuachilia uzao katika ulimwengu huu. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza na wapenda sana.
Je, wewe ni mfanyabiashara na unazo ndoto za kumiliki ofisi? Karibu katika jengo letu la uchumi MBLC lililopo hapa ndani ya eneo la kanisa la KKKT Mbezi Beach Tanki Bovu. Pata eneo kwa ajili ya ofisi, maduka, supermarkets, nafasi kwa ajili ya mabenki, gym, hospitali ama clinic na kumbi za mikutano pamoja na sherehe mbalimbali. Utapata parking kubwa na yenye usalama, utapata huduma bora ya maji, umeme, usafi na ulinzi. Timiza ndoto na malengo yako kwa kumiliki ofisi kwa gharama nafuu sana. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0715 717 579 au 0769 217 618 au barua pepe mblc@kkktmbezbeach.or.tz.